Kaunti namba 44 ambapo ugonjwa wa kichocho unaendelea kusambaa kwa kasi katika fuo za ziwa Viktoria katika eneo la Nyatike huko Migori. Hali hii ilichochea shirika la afya duniani kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Migori kusambaza dawa za ugonjwa huo na kuimarisha uhamasisho katika maeneo ya fuo za ziwa Viktoria.
Hii ugonjwa ambayo inanikula tunapata pale ndani ya maji. Watu wengi waamini, watu wengi wanafikiria kwamba saa zingine wanarogwa juu hapa Muhuru hii ugonjwa imeshika watu wengi.
Sasa tunaomba tu vile serikali yetu imetuletea madawa, kama kungekuwa na nafasi tungepata tu tena wawe tufanye kama iwe kama kusensitize watu kwa vijiji.
The wards which are considered as hotspot wards, they are supposed to conduct mass drug administration twice a year. So for the year 2025, this is the first round specifically for the hotspot wards, and this is meant to bring the prevalence of bilharzia down to a manageable level.
Can no longer rely all the time on wafadhili. We want to put our own investments as a county, as a sub-county, as a country in health. And we can do it. If we have received the medicines, we can actually, like what the CC said, that we can actually put a budget and also use our community initiatives to distribute this medicine.